Wanawake wanaokoka na wanajazwa Roho na wanajazwa nguvu na wanapewa mamlaka ya kukemea mapepo, ya kuwekelea wagonjwa mikono wapone, ya kufufua na wafu hata kutoka katika kifo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema sasa hakuna tofauti tena kati ya Myahudi na Myunani, hakuna mwanamke mwanaume, katika Kristo wote wamefanyika wana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunalisherehekea agano jipya la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nalisherehekea agano la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si mara moja wala mbili wala tatu, Yesu amewakomboa wale ambao hawakuonekana wanaweza kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa wapigwe kwa mawe kama yule mwanamke aliyekuwa amezini. Tena sheria inakaa kama wale wanaoibeba, wanaoitumia endeleza, walikuwa wanaonea wanawake sana. Wanaleta mwanamke peke yake mbele za Yesu. Tazama huyu mwanamke amezini, tumfanyie nini? Maana sheria ya Musa inasema. Lakini wanasahau huyu mwanamke hakuzini peke yake, kwani alikuwa anazini peke yake pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na mtu, lakini yule mtu hawakumleta pale. Yesu akajua okay, hata labda yule wamezini naye ako tu miongoni mwa hawa, lakini sasa ameleta huyu hakufe peke yake mwanamke. Kwa hivyo acha niwaonyeshe kitu. Akamwambia basi kuja wanaume, simameni vizuri. Naona ni kama hapa hakukuwa na wanawake. Wanawake wangetoroka mbali, maana ni shida tupu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia simameni, kujeni hapa. Na akaandika chini vizuri. Yule ambaye hajawahi zini, hana dhambi, awe wa kwanza kurusha jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kumpatia tumaini tena yule ambaye alikuwa hana tumaini kwa sababu ya sheria. Sheria ya Musa ilikuwa imuue yule mwanamke. My brother, my sister, unataka uniambie yule mwanamke ukimletea hiyo sheria tena akifufuka sasa hivi akuja hapa na umletea hiyo sheria ilikuwa imuue, atakwambia tufuate. Atakwambia tufuate. Tufuate hiyo sheria. Atakwambia no, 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 hii karibu nikufe. Hii hapana, itaua, itakuua. Ndio maana Biblia inatuonyesha kwamba the letter killeth, but the spirit giveth life. The spirit giveth life. Bwana asifiwe sana. Roho analeta uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke atakwambia no, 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 no. Sitaki, maana hii ningekuwa nimekufa, lakini I know by grace Jesus received me, akanipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu anapata kile ambacho tunasema. Mstari huu, wacha tuendelee pale mbele. Inasema kwamba kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya. Ni mjumbe wa nini? Wa agano jipya. Agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kale, makosa yaliyokuwa chini ya agano la kale, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Wale walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele baada ya kukombolewa makosa yaliyokuwa chini ya sheria la agano la kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anapata kitu mahali? Kuna mtu anajengeka mahali ama tuachie hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kama unapata kitu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba makosa yaliyokuwa yamefanyika chini ya agano la kale, meaning ndio nikasema kwamba hata wale kina Musa, kina Abraham, wote walipatikananga na makosa yao. Hata Elijah, unafikiri hata Elijah alipatikana, hakupatikana na makosa? Elijah alichukuliwa na gari ati kwenda kaenda, lakini unafikiri Elijah pia hakupatikana na makosa? Neema ya Yesu pia ilibidi mkabe wote. Bwana asifiwe sana. Yes. Hey, Elijah wakati ambapo Baal